Kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Oh, wewe tu ndiwe mweza yote. Wewe tu, haleluya, mweza yote. Wewe tu ndiwe mweza yote. Wewe tu ndiwe mweza yote. Hakika wewe ni Mungu wa rehema, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tunaliinua jina lako kwa sababu ni mwaminifu mno. Sante kwa sababu unatulinda na kutuongoza kila wakati na majira yote. Ndio maana wakati tunasogea mbele zako tunasema wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hajawahi kutokea na hata kuwepo tena, bali ni wewe unamiliki na kutawala. Enzi na falme na mamlaka ni za kwako. Tunasogea mbele zako wakati wewe Bwana, tunaposogea kwenye neno lako la uzima, ninamwalika Roho wako Mtakatifu akaseme nasi, akaseme na ibada yetu jioni ya leo, akatazame na mtazamaji anatufuatilia kwenye mtandao, akaseme na familia hii. E Bwana, rika rabo sederiabo, ninakualika Holy Spirit mahali hapa. Asante kwa sababu ni mwema Bwana, asante sababu unatuwazia yaliyo mema. Asante maana unatutunza tutokapo na tuingiapo, e Bwana. Rikarabo sederiabo sekerabo. Asante Muumba wa mbingu na nchi. Asante maana maserafi na makerubi wanaliinua jina lako, wanasema wewe ni mtakatifu Baba. Kila wakati wanasema ni wewe unastahili sifa Bwana. Hata nasi wakati huu tunasema Baba, unastahili sifa mahali hapa, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Bwana. Jina lako liinuliwe, maana unatuwazia yaliyo mema, katika jina lako takatifu. Asante Baba, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante maana damu yako thamani inanena mema katikati yetu. Amen. Waweza kuketi tafadhali. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninausalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yule aliyefufuka kutoka kwa wafu na sasa yu hai. Hata sasa yu hai kwenye maisha yako. Nimetumwa na Yesu Kristo jioni ya leo niweze kuleta ujumbe huu wa neno la uzima ambalo litatuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Hii ni safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ndio maana siku zinasogea. Ulikuwa na miaka kadhaa, umesogea mwaka huu na mwaka mwingine. Kwa maisha yako yanavyozidi kusogea mbele za Mungu, tunaendelea kutafuta uso wa Mungu pasipo kukata tamaa. Hata kama tunapita kwenye magumu, tunatafuta uso wa Mungu. Hata kama kuna changamoto, tunatafuta uso wa Mungu. Mwisho wa siku mambo atakuwa super mbele ya safari, na mbinguni tunaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakati huu sasa neno linasema hivi: sadaka ya moyo wa kweli. Sadaka ya moyo wa kweli. Tutazungumzia kwa habari ya sadaka, sadaka ya moyo wa kweli katika maisha ya mtu. Sadaka ya moyo wa kweli. Kwa nini neno linasema sadaka ya moyo wa kweli? Ukisoma katika kitabu cha Matendo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, Matendo ya Mitume ile sura ya 10, tafadhali. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Tunaona namna ambavyo neno la Mungu linasema. Nasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Sura 3, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Mstari wa 4, tuendelee. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, Kuna nini? Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa amesimama kwenye kusudi la Mungu kabisa. Tumesoma Kornelio sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, namna ambavyo Roho Mtakatifu au mtumishi wa Mungu huyu Kornelio alikuwa akisimama na kusudi la Mungu. Alikuwa amesimama na kusudi la Mungu sawa sawa. Alikuwa ni mtoaji mzuri wa sadaka kipindi hicho. Biblia inasema alikuwa akiwapa watu sadaka. Biblia inasema akakumbukwa. Tena alikuwa ni bosi, alikuwa ni kamanda wa kikosi cha Kiitalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa hakuangalia nafasi ya cheo alichokuwa nao. Hakuangalia kwamba alikuwa ni kamanda. Alichofanya kwamba sadaka zake alikuwa anatoa kwa wajane, kwa yatima. Biblia inasema akaona katika maono waziwazi, malaika wa Bwana akamjia akasema, Kornelio. Biblia inasema akanyanyua macho yake akamwambia, tazama sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona namna ambavyo katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo unaweza ukawa mwombaji mzuri sana, na kuna vitu vingine vikafunguliwa. Kwa nini? Kwa maombi. Na vingine ukashangaa unaendelea kuomba, lakini unashangaa hakuna progress, kuna kitu unachokiona, si kana kwamba maombi hayafiki. Sababu wao walipokupeleka kukufunga walikutolea nini? Sadaka kwenye madhabahu zao. Na shetani kazi yako anadai, anasema kwamba huyu mtu alipoletwa kwangu alitolewa sadaka kwenye familia, alipelekwa kwa mganga wa kienyeji, alitolewa sadaka, sadaka ya damu ya kuku au sadaka iliyoambatanishwa na damu ya kuku na fedha, alitolewa sadaka huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona namna ambavyo shetani anakuwa na uhalali wa kukamata. Kwa hiyo unashangaa mtu huyu hawezi kufunguliwa. Anapoendelea kuomba, shetani anasema, kumbuka familia yao watu, mimi nilipewa sadaka. Kwa hiyo hana uhalali wowote wa kufunguliwa. Ndipo tunaona kwamba neno kama hili linapita sahihi. Mtu huyu anasikia msukumo wa kutoa sadaka. Anapoenda kutoa sadaka kusema jambo hili nalitolea sadaka, anasema ugonjwa huu nautolea sadaka, changamoto nayo naitolea sadaka. Kwa hiyo unashangaa ile sadaka inapotolewa, yale mapepo yaliyokuwa yanajidai yanasema kwamba amekamatwa kwa uhalali wa sadaka za waganga wa kienyeji na wachawi na mizimu, kwenye matambiko na mila na desturi. Mara ghafla ile sadaka inaenda kupiga miungu ya Mungu bali. Kwa hiyo unashangaa sadaka ile inafungwa. Kwa hiyo sasa kwamba kuna vingine vinaweza vikakwama kwa sababu ulifungwa na uhalali wa shetani kwa kupitia sadaka ya madhabahu ya matambiko, sadaka ya madhabahu ya uganga, sadaka ya madhabahu ya watu walikutolea, huwajui, lakini walikutolea sadaka. Wengine walitoa mbuzi, anaondoka anaenda Sumbawanga, anaenda Bagamoyo. Umelala nyumbani kwako, mtu anahangaika na maisha yako, anaenda kutolea sadaka. Lengo anataka afanye nini? Akukomeshe. Mara ghafla ashukuriwe Yesu anazatela hai, anazunguka upande wa pili, anasema mwanangu, sikia, toa sadaka, maana wamejipanga kwenda kukutolea sadaka. Mara ghafla anasikia msukumo ndani, ashukuriwe Mungu aliweka Roho Mtakatifu. Mtu anakuja na sadaka yake, anasema natoa sadaka hii ikavunje kila madhabahu. Wakati yuko ndani ya basi anaelekea Sumbawanga, kabla hajafika anaambiwa kwamba huyu hatumwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunaposema sadaka ya roho na kweli, jambo la kwanza, mtu anapotoa sadaka mbele za Bwana, anasema sadaka huleta baraka. Sadaka unazotoa zinasababisha baraka za Mungu zifanye nini? Zishuke kwenye malango ya nyumba yako. Hakitapungua chakula nyumbani kwako, hakutapungua changamoto nyumbani kwako, hakutapungua shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana sadaka ile, zile changamoto ambazo ziko pale, Bwana Yesu atazitoa. Sadaka ile inapiga zile changamoto ambazo za shetani ambazo ameziweka ndani ya familia, zile sadaka ambazo alikuwa ameziweka.
Damu ya Yesu inapita, inavunja zile changamoto kwenye ile familia, inavunja zile changamoto ambazo ziko ndani ya familia. Maana damu ile ya sadaka ya madhabahu ya shetani ilikuwa inasababisha kunakuwa na changamoto, lakini changamoto hizi zitatolewa na watu hawa ambao wanatoa sadaka, baraka zinashuka kwenye familia. Kila unalolifanya linabarikiwa. Ukiona mtu anabarikiwa, ana siri kubwa. Sadaka huanzia moyoni. Sadaka si fedha niliyokamata mkononi na kwenda kuitoa saa hiyo hiyo. Sadaka huwa inaanzia mkononi, hata kama huna kitu, unatamani umtolee Bwana, unatamani ufanye kazi ya Mungu, unatamani ungekuwa nacho ungemtolea Bwana Yesu, lakini unasema sina. Hiyo ni sadaka. Maana itafika saa utapokuwa unacho utamtolea, maana moyo wako uko vizuri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uko vizuri na nani? Na Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia, kuna vitu vingine vitapigwa kwa sababu unamtolea Mungu sadaka, wala si maombi ya kukemea, ya kuharibu, ya kuangamiza. Kuna vingine vitapigwa na sadaka ya maombi. Unapoachilia maadui zako wanapigwa, wanapigwa, maadui zako wanapigwa. Kuna wakati umefika, umeomba, umechoka. Sikia nikwambie, nitolee jambo sadaka. Mwambie Bwana Yesu, mimi nanyamaza kimya, lakini naomba sadaka ikanene. Ninakumbuka kwa sadaka ya damu ya Habili, Biblia inasema wakati Habili ameuawa ndugu yake Kaini, Biblia inaniambia kwamba damu ya sadaka ya Habili ilikuwa imebeba sadaka ya upatanisho, na Yesu Kristo ilikuwa ina haki, ikaanza kuongea kwenye ardhi, ikaanza kusema. Mara Yesu akasikia, anamuuliza, yu wapi ndugu yako Habili? Anasema, kwani mimi ni mlinzi wake? Mimi sio mlinzi wake. Tena anajibu jeuri. Sikia nikwambie, sadaka yako hata kama kuna mtu atajibu jeuri, sadaka itaongea. Atajibu jeuri, sadaka itasema. Atajibu maneno mabaya, sadaka itaongea. Sikia nikwambie mpendwa, mimi leo unavyoniona naweza kuendesha gari hapo, nilitolea sadaka. Niliwashuhudia mara nyingi, haikuwa akili yangu. Siku nilipotoa nikamshangaa Mungu asemaje, umetoa sadaka leo Jumapili, Jumapili jana nakupa gari. Jumatatu Bwana Yesu gari yangu iko wapi? Alhamisi, Jumatano, Jumapili tumemaliza fellowship. Namuuliza Bwana Yesu, nasubiria gari yangu iko wapi? Namwambia Bwana Yesu, mara ghafla nikapigiwa simu, uko wapi mtumishi wa Mungu? Nimefika ile familia nikajua ni kama fire, kama kawaida unavyojua watumishi, tunapoenda tunapiga fire na kuombea. Oh, wakasema sisi hatuna kingine zaidi, tunataka tutoe sadaka kwa ajili ya maisha yako na familia yako na utumishi. Mara ghafla mama akaja amekamata ule ufunguo, mtumishi, kamata kwenye mfuko. Nikakamata na maana mume wako amenikumbatisha. Naangalia naona ufunguo. Najiuliza nini hichi, ni kitu gani? Hii ni nini? Mara ghafla nikashikwa na butwaa. Wakasema Yesu alitutuma tukununulie usafiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tulimwomba Bwana Yesu kwenye mambo mengi. Tulikaa kwa muda mrefu hatujajibiwa. Ulikuja siku moja ukasema majira kama haya, kunako majira kama haya utafanikiwa kwenye jambo fulani. Na majira yale yalipofika, wakabarikiwa, wakasikia msukumo. Wakati wamelala, mke wake anaoteshwa kwenye maono, anaambiwa mnunulie mtumishi gari, na mume naye anaoteshwa. Wanakutana mezani wakati wanakwenda kazini asubuhi, mke anamwambia kwamba unajua nimeoteshwa mambo ya ajabu sana, nimesikia tununue gari kwa ajili ya mtumishi, na hata mimi tayari nikwambia, na mimi nimeoteshwa hivyo hivyo. Sema sasa tuingie kwenye mtandao tuanze kutafuta leo hii hii, tukienda kazini tutafute gari, tuingie kwenye mtandao tutafute gari nzuri kwa ajili ya kazi ya Bwana ili tuweze kutimiza hii. Wakafanya hivyo, maana walianzia wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kubarikiwa, panda mbegu. Hauwezi kubarikiwa wakati mkono wake ni mfupi. Hawezi kubarikiwa mtu huyu, anaambiwa toa, oh, anaficha nyuma, toa, hatoi, toa mwanangu nikubariki, toa tena. Sema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha wapi ya mbinguni. Sikia nikwambie tena, kutakuwa na baraka, mtakosa mahali pa kuziweka. Sikia nikwambie, anayemtolea Mungu hajawahi kupoteza, wala hajawahi kufilisika. Sikia nikwambie, kama wana wa giza wao wanapoenda kwenye madhabahu zao.
Wanatoa kwa wakati, kwa kanuni zao za kishetani, wanatoa huko, wanafanikiwa kwa shetani, na kwa shetani hakuna faida, wanakufa kabla ya wakati. Mapepo yanagogea baada ya kuwapa damu, yanawageuka tena, yanataka damu za watoto wao, damu za familia, yanawageuka. Hata kama wamefanikiwa, anaendesha gari nzuri, anasema namtaka mwanao, anaendesha gari nzuri, namtaka mkeo, anaendesha gari nzuri, nataka niue mfanyakazi, anaendesha gari nzuri, nataka niue taasisi yako. Sikia nikwambie, sisi tulishalipiwa na sadaka ya damu ya Yesu. Hicho anachokitoa anasema ni jaribu uone. Unachokitoa anasema ni jaribu uone. Kama sitakusikia nikwambie, mimi mtu aninang'anyi kwenye habari ya kutoa, maana najua ziko baraka za kwangu. Ninapomtolea Mungu ni kwa ajili ya maisha yangu, ninapomtolea Mungu ni kwa ajili ya utajiri na heshima yangu. Kwa hiyo sisitizi na mtu wala nisisitizi mtu wala niambie mtu, kwa sababu ni cha kwangu, ninachokipata ni cha kwangu. Kwa hiyo Mungu akikubariki, toa. Hata kama moyoni huna kitu, uwe tayari kumtolea Yesu. Hata kama mfuko hajakaa sawa sawa, lakini roho yako hii radhi kumtolea Bwana Yesu ili ukibarikiwa. Sadaka inaanzia wapi? Moyoni. Hata kama huna hata shilingi 10 mlangoni, huko kwenye mfuko wako, sadaka inalalamika, inasema ningekuwa nayo, ningekuwa nayo Bwana, ningemwona mjane huyu, ningemsaidia yatima huyu. Analia kabisa wakati ametaabika mambo mabaya, analia kwa ajili ya mjane, akiangalia mfukoni hana kitu, analia kwa ajili ya yatima, akiangalia mfukoni hana kitu, analia kwa ajili ya huyu. Hiyo ndio sadaka ya rohoni. Mungu hatamwacha mtu huyo, lazima iko siku anamletea mtu mwenye faida. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hulinda. Eneo la pili, sadaka inalinda. Unapomtolea Yesu sadaka, inalinda maisha yako, wala ile tauni haribuyo haitakupata kwenye maisha yako. Yale magonjwa unayoyasikia ya presha, makansa, wakati wengine wanaumwa wanafia huko hospitali, wewe utapata tu presha ya hali tu ya kawaida ya mwili, utarudi na itakuwa nomo na haitakuwa chronic kwenye mwili wako. Oh, haitakuwepo kukaa kwenye mwili wako, maana sadaka unapoitoa inalinda afya yako. Amen. Inalinda afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka kama hulinda, italinda utajiri, italinda heshima yako, italinda ndoa yako, italinda watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka husema. Sadaka husema. Sadaka inaongea, inashtaki. Ukiona mtu anakusumbua, umejitahidi kutafuta amani na yeye, umejitahidi kusema na yeye, lakini hakuelewi. Moyoni mwake amebeba madhabahu nyingine. Sasa kwa kinywa chako mmekaa, mmesuluhisha, mmekaa kwenye vikao, mmeongea, lakini unashangaa mpaka na watumishi wa Mungu wamekuja, wameongea, lakini unashangaa kesho anaamka na kinyongo, anasema nimesamehe, lakini hasamehe. Sikia nikwambie, kilichoko ndani yake ni madhabahu ya Mungu mwingine. Sasa ukiona hiyo kitu namna hiyo, tolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana sadaka huleta nini? Roho ya upatanisho kati ya mtu. Kwa hiyo unatoa sadaka inakupatanisha na yule ambaye alikuwa na shida ndani ya moyo wake, anajitahidi kusamehe lakini hawezi kutoa hiyo roho iliyoko ndani yake. Unapomtolea sadaka, unakomboa maisha yake, unakomboa akili yake, unakomboa ufahamu wake. Kuna vingine nimesema vitatoka, maroho ya uchungu yatatoka. Kwa nini? Kwa sadaka, wala si kwa maombi ya rabo seke. Roho Mtakatifu ana nafasi yake, sadaka ina nafasi yake, upako na nafasi yake, maarifa na nafasi yake, akili na nafasi yake, miujiza na nafasi yake, maono na nafasi yake. Kwa hiyo Mungu amegawanyika kwenye partition nyingi, kwenye viwango mbalimbali. Usije ukafikiri ukiwa na upako basi umekamilika. Unaweza kawa na upako lakini si mtoaji. Wako wachungaji kwenye makanisa watoe sadaka, wanasisitiza waamini watoe sadaka.
Wao wanajali wahudumiwe. Sadaka haina mchungaji, sadaka haina nabii, sadaka haina mtume, sadaka haina mshirika wa kawaida. Sadaka wote tumeamriwa, awe ni mchungaji, awe ni nabii, awe ni mwalimu, awe ni nani, lazima wote tumtolee Yesu sadaka, maana zote ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itolee sadaka hiyo shida inayotesa maisha yako. Walikutolea sadaka ya ng'ombe huko, walikutolea sadaka ya damu ya mbuzi. Nimesema hakuna progress, hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako, maana hizo sadaka za madhabahu zimesimama kwenye ile eneo. Zile sadaka za madhabahu ya ulimwengu wa giza zimesimama kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina za sadaka. Aina ya sadaka, sadaka ya kwanza, sadaka ya fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi anasema ni ya Mungu mwenyewe. Sadaka ya fungu la kumi ni ya Mungu mwenyewe. Biblia inasema msiache kutoa. Kwa sadaka ya fungu la kumi ni ya Mungu mwenyewe, ni kazi ya kipato chako unachokipata. Kwa umepata kiasi fulani, tolee Mungu sadaka hiyo, ubakiwe na ile nyingine ni ya kwako. Unalipwa mshahara wa 100,000, tolee Bwana Yesu 10,000, 90 ya kwako yote. Unalipwa milioni 1, 100,000 si ya kwako, 900,000 za kwako zote. Kwa hiyo uone Mungu hatakaa kuacha kwenye sadaka fungu la kumi. Hata hicho kidogo unachokipata kigawanye kwa sababu kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka hizi, kwa mfano, kila sadaka na maeneo yake. Sasa sadaka ya fungu la kumi ni kwa ajili ya Walawi, kwa ajili ya watendakazi kwenye shamba la Mungu. Maana Biblia inasema hawana shamba, maana wao wanataabika na kazi ya Mungu mchana kutwa, wakishughulikia kanisa, wakiendelea kuwafungua wengine, wakiamka asubuhi wanafanya kazi ya Mungu. Kwa sadaka hiyo kwa sababu ni ya Mungu mwenyewe, inakuja kwa makuhani, inakuja kwa Walawi, watendakazi wa Bwana, ili kusudi waifanye kazi ya Mungu wakiwa na amani, wakiwa na furaha, sababu wanatenga nafasi zao kujenga ufalme wa Mungu. Sadaka nyingine, sadaka ya shukrani. Mungu anapokubariki, mtolee Mungu sadaka ya shukrani. Katika mambo yako Mungu anayofanya, mtolee Mungu shukrani. Hata kama yale ni mabaya, mwambie Bwana Yesu asante. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna mengine ni mazuri, hata mengine ni mabaya, mtolee Mungu shukrani. Mwambie Baba, ninatoa shukrani. Kwa nini watu wanatoa sadaka kwenye misiba? Ameenda kuzika lakini hakutoa shukrani. Anashukuru sababu ameshakufa au? Anasema atakushukuru Mungu, maana ulitupa mtu huyu tulikuwa naye, kama ni baba ni mtoto tulikuwa naye, tuliishi naye, lakini sasa ulimpenda zaidi. Tunakushukuru kwa kuwepo kwake duniani. Si kana kwamba nasema tunashukuru sababu amekufa, sababu ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko shukrani mbalimbali. Sadaka, kuna sadaka nyingine, sadaka ya dhambi. Tulisoma siku nyingine, ningekuwa na maandiko hapa kwa sababu muda hautoshi. Kulingana na muda tungekuwa na sema na mabidi kwa ingekuwa rahisi kuyasoma kwa wakati. Nasema kwamba kuna sadaka ya dhambi. Kuna dhambi nyingine huwezi kuitoa kwenye moyo wako. Sadaka ya kwanza ni ya damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Inapokuwa unapotoa sadaka ya kwako, unaunganisha na sadaka ya damu ya Yesu, ile dhambi ambayo imekuwa mzigo kwako. Maana kuna kitu kingine unatamani kukiacha, kinakung'ang'ania ndani ya moyo. Ukifanya ndio unaanza kujuta, au unashangaa mtu mlevi anaambiwa usinywe pombe, anasema mke wangu nimekusikia, mume wangu nimekusikia. Kesho anashangaa anakuja anaingia na mlango. Sikia nikwambie, sikana kwamba anapenda, akiamka ni mzima kweli kweli, anasema hivi ndio niliyofanya. Tena anajuta, analia, anayarudia tena yale yale aliyofanya juzi. Sikia nikwambie, anatakiwa atolewe sadaka ile ya kufisha ile dhambi iliyong'ang'ania moyo wake. Maana kuna dhambi nyingine imeng'ang'ania moyo, ni dhambi ya asili ya mababu na mababu. Alikuwa ni mlevi, alikuwa akiingia anaingia na milango, anakanyaga milango, na wengine akiingia anaanza kupiga watoto. Wakisikia baba anakuja wanakimbia vyumbani, wanafunga milango, maana kaja bouncer. Akiwapiga siku anasikitika, kama mnisamehe wanangu, ila kidogo ana change. Lazima atolewe sadaka nini?
Ya kufisha hiyo dhambi iliyoko ndani yake. Kuna tabia, kuna kitu kinaitwa character, tabia za kiroho ambazo zinaambatana na malango ya dhambi, zinang'ang'ania zile character, zinang'ang'ania mtu atamani kuacha, lakini anapotoa sadaka ya yoyote ya upako wa Roho Mtakatifu, anaunganisha na sadaka ya damu ya Yesu, anasema ee Bwana, ninaomba moyo huu uliokamatwa, ninatoa sadaka hii ikafungue moyo wake, ikafungue moyo wake. Ninaambatanisha na sadaka ya damu yako Yesu ya pale Kalvari, ikavunje tabia ambazo ziko ndani yake, maana dhambi ile inaambatana na nini? Na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kuna vitu vingine ambavyo mtu anatamani kuviacha, hataki kuviachia kwa sababu ni dhambi iliyoko ndani yake. Anapotoa sadaka inaenda kufuta, inaunganisha na sadaka ya damu Yesu, inafuta yale madhara, yanamwachia kabisa. Sadaka nyingine, sadaka ya mavuno. Kuna sadaka ya mavuno. Mungu amekubariki katika yale uliyovuna kwa mwaka mzima, unatamani kumtolea Bwana Yesu. Kama ni mkulima shambani, umepata mavuno yako, mtolee Bwana Yesu, maana ndio sadaka. Mungu atakumbuka wakati wa kupanda tena kwa majira mengine, kwenye msimu mwingine, Mungu atafunga baraka zako. Watu walipovuna walisahau msimu kwamba ujao watapanda tena, na Mungu aliwaacha njiani. Kwa Mungu anapokubariki unapovuna, iwe ni mwanafunzi umefaulu vizuri, ni mavuno yako. Iwe ni biashara umefanya umefanikiwa, ni mavuno yako. Kwa inapofika wakati inawezekana mavuno yako ni ya mwisho wa mwezi, mwingine ana mavuno ya kila mwezi anasema ni mavuno yangu, mwingine ana mavuno ya kila mwaka. Wale wakulima wa mashambani wana misimu yao, kuna msimu wa kupanda, wa kuvuna, labda wana misimu mitatu. Kwa Mungu anapokubariki, tolee Mungu mavuno. Kwa hiyo ataikumbuka, atakumbuka sadaka yako ya mavuno. Ukienda kupanda tena, lazima vyote, hakutakuwa na parare wala ngumatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka nyingine ya mzaliwa wa kwanza. Hapa ni lango, mzaliwa wa kwanza. Watoto wetu tumewapata, lakini inawezekana wengine hawajatolewa sadaka. Alipozaliwa tunakushukuru Mungu, akabatizwa, basi kaishi hapo, akabarikiwa kanisani, kaishi hapo. Na nakwambia kwamba mzaliwa wa kwanza lazima atolewe sadaka. Sadaka inafanyika ukombozi. Kwa hata wengine watakapozaliwa wataendelea kubarikiwa. Sasa mzaliwa wa kwanza alifungua mlango, ulipotoa ile sadaka mzaliwa wa kwanza, wengine watakapopita kwenye malango yale watazidi kubarikiwa. Na mara nyingi sana wazaliwa wa kwanza kwenye familia wamepigwa, ni walevi, hawajaenda shule. Na mara nyingi ukiona kwenye familia mtoto wa kwanza kama alikuwa ni mjinga amekamatwa na madhabahu hiyo, unashangaa na wengine watakayefuata wajinga wajinga tu. Hata kama alikuwa na elimu, utashangaa amepata elimu. Kama alikuwa na elimu nzuri, utashangaa watoto wanakuwa wako very bright, wako vizuri, kama sababu mlango alikuwa na elimu nzuri. Utashangaa watu wako chuo kikuu, wengine wako mahali fulani, wengine ni wasomi, maana lango lilifanya nini? Lilifunguliwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Rahisi sana wamama wajawazito na baba, tunapokuwa na watoto wetu, kabla mtoto hajazaliwa hatujawahi kusema hata kumtolea sadaka aliyoko tumboni, maana tayari ameshaanza kuishi toka alivyokuwa kamjisi anaweza kuishi. Hatujawahi kusema atakuwa nani, tunasubiria mpaka siku akizaliwa. Mtoto anapozaliwa, kumbuka alishaanza kuishi miezi 9. Kwa hiyo anapofuata mwezi wa kwanza kwa miezi 10, wewe unajua kwamba ni mwaka wa kwanza, lakini alishaishi miezi mingapi? 9. Kwa hiyo ukiongeza na mwezi ule anazaliwa ambao ni wa 10 sasa ndio tunasema sasa amezaliwa, tunamtolea sadaka. Kuna wakati mwingine anapoishi mama tayari ameshapata ujauzito, anasema ninatoa sadaka kwa ajili ya hichi kilichoko tumboni, ninajua mzaliwa wangu wa kwanza, tena atazaliwa bila shida. Watu wanakuja kutoa sadaka wakati alishazaliwa, ni mwezi wa 10 sasa. Naposema sio miezi ya 10 baada ya mwezi wa kwanza, na tayari umeshanielewa eh? Miezi 9 akiwa tumboni, mtoto anazaliwa kwa miezi 9 kwa kanuni ya binadamu. Kwa hiyo ule mwezi wa 10 ndio nasema ndio mwezi wako wa kwanza, na kumbe tayari mtoto alishaishi miezi 10. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na maarifa hayo, kutoa sadaka mzaliwa wa kwanza, hasa anapokuwa tayari wanaishi kwamba tayari kuna mtoto alishaanza kuishi tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Tayari atakuwa na ulinzi wa damu ya Yesu, atakuwa na baraka kwenye maisha yake.
Kwa wapendwa, neno hili tumejifunza kwa namna ambavyo Mungu mwenyewe anasimamia na anatupenda mno katika maisha yetu ya kila siku na anatuongoza kila wakati katika kila jambo tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu mno, anatutetea, anatuongoza. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 35:29 na maliza Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 35 mstari wa 29 inasema hivi: wana wa Israeli waka